Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Amerika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na apate kukukumbuka. Hakika siku ya leo ni siku tena ya kipekee ambayo ni kwa muda mrefu hatujaonana mimi na wewe, ni kutokana na changamoto na mapito ambayo nimeendelea kuyapitia kama mtumishi wa Mungu. Kama unavyofahamu, mama yangu alikuwa anaumwa kwa muda mrefu sana, hakuwa amepata hata nafuu. Najua kwa wale ambao wameendelea kufuatilia, marafiki zangu, mama zangu katika mabara ya Ulaya na mabara ya Afrika, wote mmeendelea kushikamana pamoja nami, mnalijua hili, na ndicho kilisababisha sana kudhoofika kwa huduma yangu. Mapito yamekuwa ni makali kuhakikisha kwamba mama yangu analikava. Tumezunguka hospitali za kutosha, tumezunguka madawa kutafuta ya kutosha kwa namna tofauti tofauti, na mwisho madaktari marafiki zangu wakasema kwa tatizo hili kiukweli katika nchi yetu ya Tanzania sio rahisi kuweza kulifanikisha. Na kwa sababu ni marafiki zangu madaktari ambao wamekuwa wakiniuguza mara kwa mara kwa teknolojia hii ambao wanavyoifahamu namna ya matibabu katika nchi yetu ya Tanzania, wakasema ni vizuri kukuambia ukweli, jaribu kuangalia ngazi nyingine. Ingekuwa mtu mwingine angeangalia ngazi za ushirikina. Kutokana na jamii inayonizunguka imebeba imani ya kwamba mzee amepigwa na manabii au mzee amepigwa na uchawi. Hata ndugu zangu marafiki wakasema, sasa wewe unasema tu kwamba huyu mzee amefanya hiki na kile, huyu mzee amepigwa na manabii, ni ushirikina, nguvu za giza. Kwa hiyo lazima twende katika nguvu za giza ili tuweze kufanyaje, kuweza kutatua swala la mama. Nikawaambia, sikilizeni, Mungu anaishi. Maana yake ni kwamba ni heri huyu mzee alale kwenye mikono ya Kristo. Na hata kama basi ni kweli kabisa amepigwa katika njia hiyo, mimi siwezi kuruhusu mzee akaenda katika kutatuliwa katika nguvu za giza, lakini ninamwamini Mungu atafanya jambo. Kwa hiyo hata manabii na mitume walifurahi sana wakisema mama yake mwenyewe atakufa kwa sababu ameendelea kufundisha habari ya mitume na manabii ambao sisi tunawaamini, yeye anawakosoa. Kwa hiyo walifurahi sana maadui katika pito hili ambalo limechukua takribani miezi 6 na kuendelea. Hapa katikati sikupatikana kabisa, kudhoofika kwa huduma yangu kwa changamoto, uchumi umevurugika. Lakini tunataka niseme kitu kimoja, kila jambo Mungu huliruhusu kwa makusudi kabisa. Na nimeiona sababu ya Mungu kuruhusu pito hili linaloendelea na linaelekea mwisho, naamini. Mama yangu tu niseme kwamba ni hiyo habari njema, mama yangu ameanza kurecover. Hilo ndio jambo la kumtukuza Mungu na kumshangilia Mungu. Wewe ambaye umeendelea kusimama nami katika kumuuguza mama. Yapo madawa ambayo tuliyoagiza kutoka nchi tofauti tofauti ambayo ndio yamemsaidia. Lakini yapo madawa ambayo pia tumeyatoa hapa hapa madaktari wa mimea na kutoka hapa Tanzania, nayo tumeendelea kumpatia. Kwa hiyo yote kwa ujumla, kwa sababu haya mdhuru madawa ya mimea, unajua mitishamba hii inakuwa inaweza kumponyesha mtu kwa sababu hayana affected kubwa zaidi. Na mwisho wa siku hii mimea imeanza kumsaidia. Na ndio maana kiukweli nataka nikuambie kwamba mimea katika ulimwengu huu ukiitumia vizuri, sio kwa njia ya ushirikina, inaweza kukusaidia. Na mtu anapokuambia mimea ni dhambi kuitumia, ni kosa sana, kwa sababu waga nawaambia hiyo ni imani ya uongo, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa sehemu kubwa mimea ndiyo imeniimarisha mpaka hapa nilipo. Madawa mengi ya nchi za nje, India huko tunakokimbilia, yametengenezwa katika mfumo wa special, lakini ni mimea tupu inayotibika. Ndio maana watu wanapougua hapa wanasema kimbilia India au kimbilia wapi, lakini kule hawatumii sana sana vidonge na kemikali kama hizi, wanatumia mimea, yani miti shamba kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba miti shamba ni dhambi, imekwenda imerudi, huyo hajaelewa maana ya kazi ya mimea. Mimea imeumbwa na Mungu kwa ajili yetu sisi kuitumia.
Ndio maana Mungu aliiumba kwanza. Nadhani nilifundisha ili somo mtu apate kuelewa. Sio kila mti, sio kila mmea utakuwa kuutumia ni dhambi. Sio kila mti uliotengenezwa na Mungu ni dhambi kuutumia kwa namna ambavyo unapaswa kuutumia. Kwa hiyo ni kosa sana mimea kuiita kwamba ukiitumia katika matibabu maana yake ni kwamba hiyo umetenda dhambi. Huo ni uongo na Biblia hauijui. Na kama kuna mchungaji anakufundisha hivyo, muulize mara mbili mbili tena. Mara mbili mbili tena. Kwa hiyo tumepata madawa na mimea ambayo kutoka huko nchi tofauti tofauti, na hayo ndiyo madawa yameanza kumuimarisha mzee, yanasaidia moyo kurejesha sehemu yake. Kumbuka moyo ulikuwa umetanuka sana na ukapata matundu, na hii mimea inaponyesha kabisa watu wote wenye matatizo ya moyo, watu wote wenye matatizo ya kutoboka matundu moyo. Nataka nikwambie, hata kama uko hapa unaweza ukaiangalia hiyo namba hapo chini. Haya matatizo kweli kabisa yanatibika kupitia mimea, na nimeanza kushuhudia kwa sababu nauona tumeenda kupima moyo wa mzee umeanza kurejea kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hili ndio jambo la kipekee natamani tu kukwambia kwamba Mungu akubariki, japokuwa madawa haya kwa sababu yamesaulika na kuonekana kwamba ufahamu huu unaonekana kama ni dhambi, lakini shetani amekuja kuiba sana ufahamu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana sasa wale wanaopatikana wenye elimu hizi wanauza kwa bei ghali, wanatibia kwa bei ghali sana. Kwa hiyo uendeshaji wake ni kwa bei ghali, lakini kwa neema ya Mungu wale watu ambao mmeendelea kushikamana pamoja nami, marafiki zangu mmeendelea kuwa pamoja nami, ambao mmeendelea kuniombea na kumsaidia na kusimama katika huduma yangu, Mungu awabariki sana kwa sadaka zenu, kwa michango yenu, kwa maombi yenu, mpaka hapa nilipo tena nimerejea kwa ajili ya kulishana mkate wa uzima. Kwa hiyo hiki kitu ninashukuru Mungu sana. Mungu awabariki na Mungu atawalipa, na mnapoendelea kusimama pamoja nami mpaka mzee wetu atakapokuwa sasa atasimama sasa na yeye hapa kusema sasa kwamba anawashukuru. Na nina imani muda sio mrefu tutamuona mzee wetu hapa akiwashukuru watu wote kwamba sasa tayari amesimama, ameimarika kabisa. Tutamleta hapa siku moja atawasalimia huyu mama ambaye amenifanya nikazaliwa katika ulimwengu huu. Basi katika siku ya leo natamani sasa kusema kwamba neno langu la mwisho kabla hatujaenda katika somo la siku ya leo, kumbuka jambo hili. Kuna albamu tulihitaji kuzitoa, Kiapo cha Damu. Kiapo cha Damu imeshindikana baada ya kukwama kwa mara ya kwanza kwa sababu matatizo ya mama. Tukaanza kudili na matatizo ya mama. Shetani akaona huku nimekuwa kama nimedumaa kwamba sitikisiki. Nitaiachilia albamu. Niliahidi hivyo kwamba nitaachilia albamu ya Kiapo cha Damu. Sasa aliposikia hilo neno nadhani akasema sasa nafanyaje? Akajitangiza wapi? Kwenye channel. Na ndio maana kwenye channel kule alipopiga kule mambo ndio yakawa magumu zaidi. Lakini tunataka nikwambie, pamoja na kwamba ameyumbisha, amevuruga channel yetu takriban miezi 6, ndio maana huduma yangu imeafifika kabisa, imerudi chini kwa namna tofauti. Watu wamehuzunika kukosekana kwangu kwa muda huo. Nataka nikwambie neema ya Mungu, Mungu amesaidia, tunarejea tena kwa upya na nyimbo zetu zitatoka. Sasa hivi sikwambii chochote, ila majira bado yapo ndani. Nimekuambia ni majira haya bado hayajakatika. Mungu alichokisema tunaenda kukiachilia tu. Mungu atafanya kitu, wala usije ukahisi kuwa hiyo kitu haitatoka. Lazima itatoka, kwa sababu majira yake bado hayajaondoka aliyoyakusudia Mungu. Endelea kukaa pale pale. Kumbuka kuna neno moja kutoka kwa Mungu nililokuambia kwamba Mungu anataka kuzungumza na watu, anataka kuinuka na watu, anataka kubariki watu kupitia hili toleo. Linapotoka na wewe utainuka kutoka kwenye changamoto zako. Mwenyezi Mungu akukumbushe hili jambo, usisahau. Sasa jambo la mwisho, tunaenda katika somo letu la siku ya leo. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya utangulizi wa marafiki zangu ambao nimewasalimia na wako tayari sasa tena kuendelea na safari ya utumishi huu. Ninaomba Mungu kapate kuwabariki wale wote ambao wameendelea kushikamana pamoja nami, wale wanaonitazama, Wale wanaotumia sadaka zao, wale wanaojitoa kwa ajili ya huduma hii kusimama pamoja nami katika mafundisho na katika nyimbo mbalimbali. Mungu endelea kuwabariki kila mtu ambaye aliyetenda jambo lolote kwenye maisha yangu ya utumishi, usimsahau. Endelea kumpa afya ya kuishi. Kama adui alikusudia afe kabla ya kuziona baraka zake, mtu yeyote aliyegusa maisha yangu, Baba, ukaepushe vifo hivyo visivyokuwa na maana kwenye maisha yake. Bariki watoto na kazi zake, bariki kila hali ya maisha yake, mponye magonjwa, kumbuka mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kujifunza tena katika siku ya leo, Baba, nenda ukatupe kufahamu kweli yako na kweli tuweke huru kwa ajili ya maandalizi ya kurudi kwako mara ya pili. Asante Mfalme, kwa sababu utawabariki, utawakumbuka wakina mama na wakina baba walio katika mabara ya Ulaya, bara la Afrika, katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, unitumie kama chombo. Amen. Asante sana. Sasa katika siku ya leo ninachotaka tu kuanza kusema, somo langu linazungumza Sabato. Sabato yako ni ipi? Leo ninafundisha somo moja ambalo kidogo nitalifundisha mwendelezo, ila ninagusia somo ambalo kidogo ni nyeti na litakusaidia kuweza kuelewa jinsi gani anguko kwa wanadamu wameanguka. Somo langu linasema sabato yako ni ipi? Sabato yako ni ipi? Katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 8. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8. Msomaji wangu leo niko hapa na binti yangu natamani anisomee, na yeye tutaanza kumfundisha taratibu taratibu awe mwinjilisti au mhubiri, japokuwa huyu ni mwimbaji. Sasa nadhani mnamfahamu, huyu ndio binti yangu wa kike ambaye mmekuwa mkimuonaona. Leo atakuwa msomaji wangu hapa mara kwa mara. Sasa hebu tufungulie kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 8. Inasemaje katika mstari wa 8? Hebu tuanze kusoma hapa.
Nalo linasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Inasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Endelea.
Siku sita fanya kazi,
Siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote,
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu. Ehe.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Biblia inasema siku hiyo hakuna kufanya kazi yoyote.
wewe wala mwana wako,
Anasema wewe wala mwana wako, tena wala binti yako,
wala binti yako, wala mtumwa wako,
hakuna cha mfanyakazi wako, hata mjakazi wako,
wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga,
hakuna cha mfugo wako kwenda huko.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Hata yule mgeni aliye ndani ya malango yako amekuja kuwa mgeni kwako siku ya Sabato, asifanye kazi. Ehe.
Maana kwa siku sita
Maana kwa siku sita
Bwana alifanya mbingu na nchi
Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba na bahari na vyote vilivyomo, na akastarehe.
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ilikuwa ni siku ya saba. Hebu sikiliza vizuri. Msomaji wangu amesoma vizuri sana, lakini sasa nataka nikusomee kitabu cha Kiswahili kingine cha kisasa, labda unaweza ukaelewa vizuri zaidi. Katika Kutoka hiyo hiyo mstari wa 20 mstari wa 8 inasema, usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mtumishi wako wala mtumishi wako wa kike wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia, Bahari na vyote vilivyomo, kisha nikapumzika siku ya saba. Kwa hiyo hivyo mimi Mwenyezi Mungu niliibariki siku ya saba, nikaitakasa. Leo watu hapa wanaweza wakawa wanasema, mtumishi leo anataka kusema nini hapa? Nadhani leo hapa ninatazamwa na marafiki zangu ambao wamekuwa ni marafiki zangu wa muda mrefu, marafiki zangu wa Adventista wa Sabato. Leo wamekaa hapa wanasema, mtumishi leo anataka kusema nini? Leo mtumishi wa Mungu anataka kukanyaga moto, anasema nini leo? Anataka kuzungumza nini katika somo hili la siku ya leo? Marafiki zangu wachungaji na ndugu zangu watoto wa baba ambao mnanitazama Waadventista Sabato, najua ni katika somo hili marafiki zangu wa muda mrefu, leo nadhani kwamba mmekaa mnajiuliza, mtumishi anataka kusema nini? Habari ya Sabato anataka kuipotosha ni namna gani? Lakini pia marafiki zangu Waislamu, mashehe ambao wameendelea kunitazama, najua hapa ninafuatiliwa na mashehe na watu mbalimbali, wanajiuliza kwamba mtumishi unataka kusema nini habari ya Sabato? Unataka kusema nini habari ya Sabato? Lakini pia marafiki zangu wa EAGT, wazazi wangu wa EAGT, wa TAG, binti yangu unaweza ukakaa sasa ili usije miguu ikaingia tumboni, kwa sababu hapa nataka kwanza tutulie kwenye point hapa kwamba hapa, je, nataka kusema nini habari ya Sabato? Lakini katika siku ya leo nataka niseme Sabato yako ni ipi? Sitazungumza habari ya siku ya kuabudu ni ipi. Ndio maana somo langu halijasema siku ya Sabato ya kuabudu ni ipi, lakini nataka nikuulize swali, Sabato yako ni ipi? Sabato yako ni ipi? Biblia inaeleza ya kwamba hapa Mungu anatoa maelekezo miongoni mwa amri ama sheria ambazo Mungu aliziorodhesha katika miongoni mwa kanuni zake za kufuata. Moja ya amri zake 10, ukisoma katika Kutoka, ukianza katika mstari wa Kutoka 20 pale, utaona kwamba haya ndiyo maneno aliyosema Bwana Mungu, akazungumza, akatamka sheria, akaweka amri. Ukaona hapo, utasoma Kutoka 20, utaziona amri 10 za Mungu, katiba ya Mungu ya namna ya kuishi. Ametoa mwongozo wa kuishi hapo. Tunaona kwamba kuna katiba ya Mungu ya kuifuata mwanadamu, lakini ndani ya katiba hizi katika andiko hili la Kutoka 20 tunaona kwamba ni amri 10 za Mungu, ndani yake kuna Sabato. Na hiyo Sabato ambayo alizungumza ni Sabato ya ibada, Sabato takatifu. Ni siku ambayo Mungu aliiweka akaipa maelekezo namna ya mwanadamu anavyopaswa kuitunza na kuiheshimu. Kwa hiyo katikati ya amri 10 za Mungu Sabato ipo. Katika amri 10 za Mungu zilivyoelezeshwa katika Biblia, na Mungu mwenyewe ndio aliyezitamka, alitamka mwenyewe. Amri 10 za Mungu hazijatamkwa na Musa, zilitamkwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndani ya amri 10 za Mungu utaona kuna Sabato katika fungu la 8. Kwa hiyo miongoni mwa amri 10 za Mungu ama katiba ya Mungu, sheria za Mungu alizozitamka kwa kinywa chake mwenyewe na akampatia Musa azilete kwetu, mojawapo ni Sabato. Sasa anazungumza, anasema usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sitafanya kazi na kutenda mambo yako yote, lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote mwenyewe, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mtumwa wako, wala mtumwa wako wa kike, wala mnyama wako wa kufugwa. Sasa swali, tunajiuliza swali, kila mmoja katika ulimwengu huu Amechukua siku ambayo anaona kwamba mimi naweza kujifanya ikawa siku ya Sabato, kutokana na mafundisho mengi ambayo yamejitokeza juu ya Sabato, juu ya Sabato takatifu. Yaani maana yake ni siku ambayo Mungu alizungumza kwamba mtafanya kazi ndani ya siku sita, lakini siku ya saba pumzika. Lazima kuwepo na siku ambayo uweze kuwa na mapumziko ya kuniabudu mimi, ya kunitafakari mimi. Mungu anatoa maagizo yake, anasema nimekupa siku zote, nimekupa siku ya kwanza, nimekupa siku ya pili, nimekupa siku ya tatu, lakini siku moja wapo ndani ya juma lazima uwe na sabato yako, ambayo yeye Kiyahudi katika Biblia tunaiona hiyo sabato ni Jumamosi. Kwa maana ukisoma katika Biblia, sabato ilianzia siku ya kwanza ya juma ni Jumapili katika Biblia. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo kwamba kwa mwanadamu amepewa mwongozo wa kupata siku yake ya sabato. Sizungumzii leo, ninaiweka hiyo ni mwendelezo. Nimekwambia nimeanza kuja na mafundisho nyeti yanayopasua vichwa vya watu. Sasa hapa nataka kuzungumza siku ya sabato yako ni ipi? Mungu akatoa maagizo juu ya sabato na akasema uwe na sabato. Hiyo sabato ambayo Mungu ameileta kwetu kuhakikisha kwamba upate siku mojawapo ya kumwabudu Mungu tu wa mbinguni. Tuachilie sasa kwamba nitakapokuja kukufundisha sabato ni siku gani, sabato ina maana gani, sabato ina namna gani. Lakini hapa tunachotaka kuangalia siku ya sabato, Mungu anazungumza ni siku ya ibada, ni siku takatifu ambayo anataka upumuzike, anataka umwabudu Mungu, anataka umheshimu Mungu, anataka uache kazi zako zote, anataka ufunge duka lako, anataka usiende kazini, anataka usiende mahala popote. Swali linakuja kwako ambalo nataka leo tu nikufundishe ya kwamba ni kweli hufati sabato ya Jumamosi, ni kweli haufati sabato ambayo iko katika Biblia ya kwamba ni sabato ya Jumamosi, ni sabato ya siku ya Jumamosi. Wewe hauabudu siku ya Jumamosi, unaabudu siku ya Jumapili, au unaabudu siku ya Jumatatu, au unaabudu siku ya Jumanne, au unaabudu siku ya Jumatano, au unaabudu siku ya Ijumaa. Swali ninakuuliza, je, namna ya ibada ya kuiabudu hiyo siku ya sabato yako ambayo wewe umeipa kuwa ni siku ya sabato, umeipatia uzito gani? Kama kweli unaelewa maelekezo ya Mungu anavyotoa maagizo juu ya kuitunza sabato ambayo wewe umesema sabato yangu ni Jumatatu, ndiyo siku iwe siku ya sabato yako. Mwanadamu unaweza ukafanya siku ya sabato wewe mwenyewe. Mwanadamu unaweza ukaifanya siku ya sabato wewe mwenyewe. Mwanadamu, nimemaanisha mwanadamu. Unaweza ukafanya siku ya sabato ikawa Jumatano, unaweza ukafanya siku ya sabato ikawa Ijumaa, unaweza ukafanya siku ya sabato ikawa Alhamisi, unaweza ukafanya. Ni siku gani katika wiki ambayo wewe unasema siku yangu hii ya sabato nimeamua sitafanya kazi, kutokana na maelekezo ya Biblia katika Kutoka 20 fungu la 8 ya kwamba ikumbuke siku ya sabato uwe nayo uitakase. Hiyo siku fanya kazi, usifanye kazi yoyote, lakini hiyo siku usifungue duka tena, hiyo siku usimfanyishe kazi mtumwa wako, hiyo siku usiende machungoni, hiyo siku usiende kunyanyua vyuma, hiyo siku usiende kufanya chochote. Je, swali nalotaka nikuulize, siku yako ya sabato ambayo umejiwekea kama ni Jumapili, je, maelekezo ya Biblia kama sheria ya Mungu ambayo inaelekeza juu ya kuitunza sabato na uaminifu wake na jinsi ambavyo maelekezo Mungu ameyaorodhesha, je, kuna watu wanafata maandiko juu ya kuitunza sabato? Ikiwa kweli tunafata Biblia, ikiwa kweli tunafata maandiko matakatifu, Je, tunafuata sawasawa na neno linavyotuelekeza? Kama sabato yako ni Jumapili, mimi sifundishi leo habari ya siku ya Jumapili ya kuabudu ama la, ama Jumamosi ama Ijumaa. No, ninafundisha hiyo sabato unayosema wewe ndio sabato yako kwa mujibu wa Biblia. Je, hiyo sabato yako unaitunza ipasavyo? Kama sabato yako ni Jumapili, je, hiyo sabato yako ya Jumapili ambayo umejiwekea wewe unaitunza ipasavyo? Ni siku pekee ambayo umempa Bwana? Kama sabato yako imekuwa Jumatano, je, unampa Bwana siku hiyo ya kwamba hii kuanzia asubuhi mpaka jioni siwezi kabisa kufanya kazi yoyote? Je, ndivyo ilivyo? Kama umesema mimi siendi kuabudu siku ya Jumamosi ambayo ni sabato ambayo wanazungumza wa sabato, je, ni kweli kwamba wewe umeamua kutafuta siku yoyote ukaamua kufanya iwe sabato yako? Hilo sio somo langu ya kwamba usiabudu siku fulani, lakini nataka nikuulize leo ya kwamba hiyo sabato yako ya Jumatano unaitunza ipasavyo, unaiheshimu ipasavyo? Hiyo sabato yako ya Jumatatu, ya kwamba hiyo ndio siku umeweka agano na Mungu wako, ya kwamba ndio siku yangu ya sabato ya kukutana na Mungu wako, ni siku ya pumziko, ni siku ya kukutana na Mungu wangu, ni siku ya kumheshimu Mungu. Katikati ya wiki umempa Mungu wakati gani, muda gani? Jaribu kujiuliza, sabato uliojiwekea wewe umeipa nafasi gani kutokana na mujibu na maelekezo namna ya kuitunza siku ya ibada? Neno la Mungu linasema, anasema mimi Mungu niliumba mbingu na nchi kwa siku sita, lakini siku ya saba niliamua kuacha kazi zote, nikapumzika, nikaibariki na kustarehe siku ya saba. Kwa hiyo hata wewe kuanzia kwenye Agano la Kale walipumzika siku ya Sabato, na hiyo siku ya Sabato waliacha kazi zao, wakaacha kufanya vyote, walienda kukusanyika kuanzia asubuhi mpaka jioni, walimwabudu Mungu wa mbinguni. Sasa tunakuja kwako wewe unayesema sabato yako ni lini? Ndiyo, hiyo sio kesi kwangu. Sabato yako ni Jumapili, sio kesi kwangu. Sabato yako ni Jumanne, sio kesi kwangu. Lakini je, ni kweli waitunza siku hiyo kama Bwana alivyoelekeza? Watu wengi wamesema sabato yangu ni Jumapili kutokana na mfumo wa ulimwengu ulivyo. Tunakubali ya kwamba sawa, sabato yako ni Jumapili, ndiyo, ni sabato hiyo iwe Jumapili kwako, lakini swali ni kwamba maelekezo juu ya kuitunza hiyo sabato yako takatifu, je, waitunza ipasavyo hiyo Jumapili ambayo ndio sabato yako? Cha kusikitisha, ndani ya makanisa shetani alivyovuruga hata maelekezo ya Biblia, ndio uone jinsi ambavyo hata hiyo sabato walivyoifanya ya kupumzika, jinsi ambavyo shetani alivyopiga teke. Hakuna wanachokifanya, hakuna wanachokiabudu, hakuna wanachokiabudu. Watu wengi hawaiabudu kuitukuza, yani kumheshimu Mungu katika sabato yao. Hawana siku maalum ambayo kwamba ni special. Sasa hii ni Mungu pekee. Hii siku haigusi, hii siku haichangamani, ni siku ya kutafakari tu, ni masaa ya kutafakari tu. Japokuwa unapaswa kumtafakari Mungu kila siku, unapaswa kumwabudu Mungu kila saa, unapaswa kumwabudu Mungu kila sekunde, unapaswa kumfikiria Mungu kila siku. Si ndani ya siku hiyo moja tu ya ibada, Jumapili tu ambayo ndio sabato yako, au Jumamosi tu ambayo ndio sabato yako, au Ijumaa tu ambayo ndio sabato yako. Ninachomaanisha, Bwana anataka uwe na siku moja wapo ambayo utasema, Bwana, hii siku kwangu sitafanya chochote kwa ajili yako. Kama maelekezo unavyosema, Bwana ulifanya mbingu na nchi, Ukastarehe siku ya saba, ukaitakasa siku moja, ukanipatia ya kwamba na mimi lazima nikupatie siku moja katikati ya siku ya wiki. Lakini wanadamu leo shetani amewakanyaga. Mchezo huu shetani ameuanzisha toka miaka mingi sasa. Kuna misa ya ibada. Mtu anaamka asubuhi na mapema saa 11 anakimbia kwenye misa ya kwanza. Anafika kwenye misa ya kwanza, anasali, na wakati hiyo misa inafanyika anamaliza hapo, anarudi kwenda kufungua duka ambayo ndio sabato yake, siku ya ibada hiyo Jumapili. Lakini hiyo siku ya sabato ambayo maelekezo yake ambayo umeifanya wewe ni siku ya sabato, maelekezo yake kwamba hupaswi kwenda kufanya chochote zaidi ya kumtafakari Mungu hiyo siku. Hiyo siku umpe Mungu, ni siku takatifu, iwe siku ya kustarehe, iwe siku ya kusoma neno la Bwana, iwe siku ya kumtafakari Mungu, iwe siku ya kumwabudu Mungu tu, ya kuwaza matendo makuu, ya kuwaza mambo makuu aliyokutendea, ya kumwinua Bwana, ya kumshukuru Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe na familia yako, ni siku ya ibada, sio siku ya kupanga mambo ya biashara. Lakini watu wanaenda asubuhi kwenye misa ya kwanza, akitoka hapo anaendelea na shughuli zake, anaendelea na mapambano yake, na siku hiyo unakuta anagombana na wateja huko. Umefungua duka siku hiyo ambayo umesema siku special ambayo ni siku ya ibada, unaenda kugombana, unaenda kutukanana, unaenda kuingia yani siku maalum ambayo ilikuwa inapaswa iwe ni siku pekee ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu, ambayo maelekezo yake ya kibiblia ni sabato takatifu. Lakini wewe umekwenda huko kwenda kwenye biashara zako ambayo hakuna siku maalum ambayo Bwana umempa. Umepewa siku zote za kufanya kazi, fanya kazi kwa siku sita, lakini nasema unipe moja tu katikati ya wiki, moja tu ya kuniabudu. Lakini je, ni kweli tunaifanya hiyo siku ya sabato ambayo wengi wanaifanya Jumapili na wengi wanafanya Jumamosi na wengi wanafanya siku sijui ya Ijumaa? Sasa nataka nikuulize, je, tunafata kanuni ya Biblia kama inavyoelekeza juu ya kuitunza hiyo siku ya sabato? Nimekuambia sizungumzii siku ipi ya kuabudu, nitakuja kwenye mwendelezo ipi siku sahihi ya kuabudu. Sasa nataka kukuuliza wewe ambaye umefanya sabato iwe Jumapili, umefanya sabato iwe Jumamosi, umefanya sabato iwe Jumanne, umefanya sabato, je, unaitunza sawa sawa na maelekezo ya Kristo katika neno lake na maagizo yake anavyoelekeza? Siku hiyo ya sabato unaamka asubuhi, unaanza kufanya vitu nyumbani havieleweki. Wewe na watoto wako, wewe na familia yako, mjakazi wako, hakuna hata siku ambayo unamwambia kwamba wewe binti lazima hii siku tulia. Hakuna, lazima iwe siku binti yako wa kazi amjue Mungu wako wa mbinguni, maana yuko kwenye himaya yako. Lazima watoto wako wamjue Mungu unayemwabudu. Anapaswa kuabudiwa na kuheshimiwa katikati ya wiki, anapaswa pia kupewa nafasi. Sio siku zote umepewa ni kufanya kazi, mchana ni kufanya kazi, Jumanne ni kufanya kazi, siku nzima Disemba mpaka Novemba wewe ni kazi. Hakuna siku maalum ya kusema ni siku ya ibada. Alafu unasema umetunza sabato, unasema una sabato yako. Ipi sabato yako? Ndio watu wanasema ipo sabato ya Wayahudi, lakini hakuna sabato ya Wayahudi. Je, wewe sabato yako ya wewe Msukuma, ya wewe Mchaga, ya wewe Mnyakyusa, ya wewe Mpale, ya wewe ni siku gani hiyo umeiweka? Kama ipo sabato ya Wayahudi na ya kwako ipi? Je, unaitunza sawa sawa inavyoelekezwa katika maandiko? Lazima iwepo siku ambayo utasema stop, simu za kazi stop, simu za biashara stop, kufungua duka stop. Ninawapenda marafiki zangu Waislamu, Mungu awabariki sana. Waislamu wanaheshimu masaa ya ibada yanapofika, ni masaa ya kwenda msikitini. Hata uende na mamilioni, Kwa Muislamu anayejua dini vizuri, anayejua kumheshimu Mungu wake, Muislamu hawezi kukuuzia kitu. Muda wa sala ni wa sala. Sasa hivi Waislamu wamefunga. Juzi nilikuwa nina shoot video ya wimbo wangu mpya unaoitwa Baba Levo. Najua watu wengi hawajauelewa, wamejiuliza mtumishi vipi? Nitakuja pia na fafanuzi, maana maarifa ya wanadamu ni madogo, uelewe umekuwa mfinyu. Na nishakwambia ukiona kuna jambo nalifanya mimi usifikiri na kurupuka. Ubongo wako ni mfinyu katika kuelewa. Mtu analopoka tu anahangaika, anahangaika. Mimi nafanya kitu nachoelewa kwamba hapa nafanya hapa namkosea Mungu ama la. Mtu akisikiliza akiona nimezungumza habari ya Baba Levo anaanza kuongea kitu akieleweki. Ni mifano ndani ya nyimbo, mifano ndani ya nyimbo. Lakini wimbo unazungumza kwamba Baba Levo, tumeona watu wamechanganyikiwa baada ya kuona chawa tu, chawa anayeitwa chawa anakuwa na nini? Anakuwa na magari, anakuwa na magorofa. Vijana wanapoyaona hapo wanasema bora na mimi nifanye chochote nimiliki hivyo vitu. Lakini wewe kama mtu wa Mungu usitikiswe na vitu vyote vinavyoonekana kwa macho ukamwacha Mungu wako. Vumilia katika shida. Lakini mmoja anakuja kukurupuka, oh, umekwenda imerudi, umekwenda imerudi. Sasa wakati na shoot pale kulikuwa na script moja naonyesha kwamba watu wanakula nyama, wanakuja kula nyama pale mishikaki, unauza mishikaki kwenye toroli. Nikawaambia jamani, kila mmoja anayejisikia kuja kula mishikaki hapa nitalipia hii mishikaki, mje mle. Hakutokea hata mtu mmoja. Watu wote wanasema, ah, bwana kula mwenyewe, si tumefunga. Waislamu hawakuweza kuja kula mishikaki, maana wanaheshimu Mungu wao, wanajua haya majira ni majira ya kufunga ili Mungu wetu atukumbuke. Wewe Mkristo unayekuwa ni Mkristo kweli wa kweli, unayesema sabato yangu ni hii, siku yangu ni hii, hiyo Jumapili, hiyo Jumatatu, hiyo Jumamosi, je, unaitunza ipasavyo? Unaiheshimu ipasavyo? Wewe na mke wako mko serious kwamba hii ni siku pekee ya kumkumbuka Mungu, ya kumtafakari Mungu? Watu wako ndani ya ibada, lakini unakuta akina mama wanawaza mambo ya biashara. Ukichelewa mchungaji kuhubiri siku ya ibada hiyo ambayo yeye hajui kama ni siku maalum umeiweka kwa ajili ya kumtukuza Mungu na hata ukichelewa ibadani, hata mchungaji Roho Mtakatifu akamkamata akapitiliza kuhubiri mpaka saa 9, haina shida, maana ni siku umeiweka wakfu kwa ajili ya Mungu. Mtu anasema unajua, ngoja anaanza kusema mama fulani utanichukulia hapo kamkoba kangu. Anaondoka anaenda kufungua duka, anaondoka kwenye biashara, halafu anasema hiyo ni siku amempa Bwana. Je, umeitunza siku hiyo? Umeweka wakfu? Toka enzi na enzi Mungu alitoa mwongozo wa kufuata namna ya kuitunza siku ya ibada, siku special ambayo unasema nina siku zote ninaabudu, siku zote sizuiliwi kuabudu, lakini nina siku maalum. Na ndio maana wewe umejiwekea Jumapili, ndio maana umejiwekea Jumamosi, ndio maana umejiwekea Jumaa, ndio maana umejiwekea Jumatano. Je, hiyo ni siku ambayo hauchanganyi na mambo mengine? Je, siku hiyo uko umejipiga kuwa blocked kwa ajili ya Mungu peke yake, kwa ajili ya kumtafakari Mungu, kwa ajili ya kula chakula cha uzima, au unachanganya na mambo mengine? Siku ya Sabato hiyo ambayo wewe umeweka wakfu kwa ajili ya kumtafakari Mungu, lakini movie unatazama unasema ndio sijaenda kazini, lakini hapo nyumbani kwako umeshinda unatazama movie za ajabu ajabu, unatazama season ambazo hazina kumtukuza Mungu katika siku hiyo, zimechukua nafasi kwenye maisha yako, na unasema hii ni siku special kwa ajili ya Bwana, sigusi chochote, sichanganyi chochote, ninachotazama kiwe kinamtukuza Mungu. Ninachojifunza, ubongo wangu leo ni wa kulisha tu mambo ya Mungu. Nampa Mungu nafasi siku hii ya leo ili anibariki katika siku nyingine. Ndio maana Mungu anasema katika kutunza hizi siku, hii siku weka wakfu hii siku. Elewa, hatutunzi siku, lakini tunaheshimu moja ya kuonyesha heshima kwamba kutambua Mungu. Kuna watu waga wanawashangaa wa Sabato wa Jumamosi.
Huwa nawapenda sana wa marafiki zangu, nawapenda hao marafiki zangu, wanatunza siku ya Sabato. Na Wasabato siku hizi nao wamechanganyikiwa. Wasabato wenyewe siku hizi wako njia mguu pande mguu nje, ni Wasabato jina tu, si kama kile kipindi. Lakini Wasabato halisia ninaowapenda wanajua maana ya kutunza Sabato. Hawatunzi siku, bali hiyo siku imewekwa wakifu. Sio siku zote hawaabudu, sio siku zote hawamtafuti Mungu, no, lakini ipo siku special kutokana na maelekezo ya Biblia. Swali kwako wewe ambaye umejiwekea siku ya Sabato, unaitunza sawa sawa na maelekezo ya Kristo, ama unamkanyaga Mungu, ama unavunja sheria ya Mungu, ama unavunja maagizo ya Mungu? Haufuati Biblia inavyoelekeza, unafanya vile ambavyo wewe unahisi kwamba tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Hakuna cha kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe anafuata kanuni, katiba ya Biblia. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kuvunja matakwa ya Biblia. Nishakwambia, zichunguzeni kila roho. Mchungaji anasema kwamba tumalize ibada haraka haraka, kuna mechi ya mpira inapigwa siku ya ibada. Unaenda kufunga ibada haraka haraka, uende ukatazame mpira siku takatifu uliyosema siku ya Sabato, wakfu kwa ajili ya Bwana. Unaenda kwenye mpira. Umerogwa na shetani na umekufa kiroho, we mchungaji na watu wako wote. Na ukiona ndani ya kanisa kuna Simba na Yanga, mchungaji ni Simba, washirika ni Yanga, hakuna kitu hapo. Ni wajasiriamali wa kiroho, wapiga dili hao. Kanisani hakuna Simba na Yanga. Siku maalum ni special kwa ajili ya mambo ya Bwana, siku maalum. Wewe si umesema Jumapili ndio siku ya Sabato? Umesema Jumamosi ndio siku ya Sabato? Umesema Ijumaa ndio siku ya Sabato yako. Why usiweke wakfu kwamba no? Watu wanajua, watu wa Sabato, kuna mahali ukifika sehemu ya Wasabato kabisa, ukifika sehemu ya Wasabato wale wanaofuata katika Biblia mwongozo, ukifika siku ya Sabato ile wanakwambia lile duka la Msabato kesho hata kuwepo, haji kweli kweli. Lakini siku hizi kuna Wasabato unafungua mpaka anaenda kanisani asubuhi na yenyewe anaenda kusali alafu anakuja kufungua mchana. Wewe mtu wa Jumapili unayesema Sabato yako ni ipi? Muda wote upo, haijulikani wewe yule, hata kuambia watu hawatangazi. Humtangazi Mungu huko kazini kwamba yule ni mcha Mungu, hii ni siku yake ya Sabato. Hii Jumatatu waga hayupo, anakuwaga yuko kanisani. Tayari hapo hayo mazungumzo yamempa Mungu utukufu. Sabato yako ni ipi? Kwa hiyo kama ufati maagizo ya Biblia yanavyoagiza, wewe uko kinyume, umevunja matakwa na maelekezo ya Biblia. Wewe ni mdhambi kama wadhambi wengine. Hata kama wewe ni mchungaji, ni mchungaji kama wachungaji wahuni kama wengine. Ngoja tumalizie hapa. Nao katika Mathayo 15 mstari wa 9 nasema hivi. Msomaji wangu, ngoja aje hapa ili aweze kutusomea maandiko matakatifu haraka haraka. Katika kitabu cha Mathayo 15 na ule mstari wa 9. Mathayo 15 mstari wa 9, msomaji wangu changamka hapo tusomee. Mathayo 15 mstari wa 9 inasema nini?
Mathayo 15
Mathayo 15 na ule mstari wa 9.
nao inasema
Biblia inasemaje?
mstari wa 6,
Mstari wa 9.
nao unasema, naye mfalme
Mathayo 15 mstari wa 9.
nao waniabudu bure,
Sogea kabisa hapa. Nao waniabudu bure.
nao waniabudu bure,
Nao waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho
wakifundisha mafundisho
yaliyo maagizo ya wanadamu.
yaliyo maagizo ya wanadamu. Rudia tena vizuri.
Nao inasema Mathayo 15 mstari wa 9,
Mathayo ngapi? Mathayo 15 mstari wa 9 inasema,
nao waniabudu
nao waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho
wakifundisha mafundisho
yaliyo maagizo ya wanadamu.
Yaliyo maagizo ya wanadamu. Unaweza ukakaa. Naomba nikusomee kwenye Kiswahili cha kisasa. Inasema hivi: kuniabudu kwao hakufai, maana mambo wanayofundisha ni maagizo ya kibinadamu tu. Msomaji wangu, nataka uwe karibu hapa, nisikilize vizuri. Angalia Kiswahili cha kisasa kinavyofafanua. Anasema hivi: kuniabudu kwao hakufai, maana mambo wanayofundisha ni maagizo ya kibinadamu tu. Maana yake kwamba kama wewe maelekezo ya Biblia huyafati, unafata maelekezo ya mchungaji, hufati maelekezo ya Biblia. Siku yako ya Sabato ambayo umeifanya ni Jumatatu au Jumapili au Jumamosi au Juma ngapi, ambayo wewe unaenda kufungua duka, unaenda kazini, unawaza kutazama movie za ajabu ajabu, unawaza kwenda kupanga biashara, unawaza uende kwenye misa ya asubuhi kisha hapo uondoke, urudi ukaanza kufanya vitu vingine. Maana yake wewe unafata maagizo ya wanadamu, maelekezo ya kibinadamu, unamwabudu bure. Watu hao Biblia inasema wasioweka wakfu siku ya Sabato kuitunza hiyo siku yao ambao wameiweka kwa ajili ya Bwana, wanafanya vitu vingine. Maana yake neno linasema watu kama hao wanaabudu bure, wanamwabudu shetani, wanajichosha wakifuata maelekezo, mafundisho wanayofundishwa na wanadamu, sio Mungu aliyefundisha katika neno lake. Sasa wewe ambaye unaabudu siku ya Jumapili ambayo ndio sabato yako, unaabudu siku ya juma ngapi ndio sabato yako, Jumamosi ndio sabato yako, hauitunzi vizuri hiyo sabato yako ya Jumamosi, hauitunzi hiyo sabato yako ya Jumapili, hauitunzi hiyo sabato yako ya Ijumaa, hauitunzi sawasawa na maelekezo ya Biblia yanavyoelekeza. Maana yake wewe ni mvunja sheria na amri za Mungu, ni mdhambi kama wadhambi wengine, ni wakosefu wanaostahili kwenda kuhukumiwa kama wengine. Unafuata maelekezo ya wanadamu kwamba unaweza ukaenda kwenye misa ya asubuhi ukarudi ukaenda kazini. Iliandikwa wapi? Niambie, imeandikwa wapi? Umetoa wapi hiyo Biblia we mchungaji? Kwamba hii siku naweza nikaenda ibadani na nikitoka ibadani na nitalirudia na kulirudia hili somo vizuri kwa ufafanuzi zaidi. Maana hapa watu wamechanganyikiwa, wachungaji wote ni waasi katika hili. Anatoka mchungaji ibadani lakini anaingia kwenda kuangalia mpira. Wewe unafata maagizo ya wanadamu na Mungu anasema wewe uchungaji wako ni wa bure, ushirika wako ni wa bure, uaskofu wako ni wa bure, uimbaji wako ni wa bure, kama ufati maagizo jinsi ya kuitunza siku ya sabato yako ambayo wewe unasema hii ndio sabato yako. Anasema nao waniabudu bure. Anasema kuabudu kwao hakufai, maana mambo wanayofundisha ni maagizo ya kibinadamu. Hasa sikiliza vizuri, hebu sikiliza vizuri msomaji wangu, nisomee kuanzia kwenye mstari hiyo Mathayo 15, Mathayo 15 hiyo mstari wa 7, anzia mstari wa 7. Changamka msomaji ili uone
Nao inasema,
inasemaje.
enyi wanafiki,
Enyi wanafiki, toa sauti.
enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu.
Soma vizuri.
Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu,
Enyi wanafiki, Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa
akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
huniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali nami.
nao waniabudu bure,
Na anasema nao waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
yaliyo maagizo ya wanadamu.
Hebu rudia katika mstari wa 8. Inasemaje?
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa, yani anasema watu kama hawa wasipoitunza siku ya Sabato vizuri na kuitunza vizuri, Watu kama hao, wachungaji kama hao wanaotoa maagizo mengine, hiyo siku isiwe siku wakifu, hiyo siku isiwe hivyo, oh, imekwenda imerudi. Watu hawa wanamheshimu kwa midomo kwamba tunampenda Bwana, tunampenda Bwana. Roho Mtakatifu anaweza kukuruhusu ukafanya kazi yoyote sehemu yoyote, ukafanya sehemu yoyote, ukafanya hivi. Imeandikwa wapi? Anasema katika mstari wa 8, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Yesu anasema wanaheshimu kwa midomo. Ni wepesi sana wa kusema oh, na sisi tunakombolewa kwa neema, oh, sisi tunaweza tukaenda kurudi. Hakuna, lazima tufuate maelekezo ya Biblia. Katika mstari wa 9 inasemaje?
Nayo inasema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho
Inasema nao wananiabudu bure, na wanaofundisha wanafundisha mafundisho.
yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wachungaji hao nao wanafundisha mafundisho yaliyoagizwa na wanadamu, sio Mungu aliyeagiza maelekezo ya kuitunza Sabato. Katika mstari wa 10 nasemaje?
Akawaita makutano akawaambia,
Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu,
sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani
sicho kiingiacho kinywani
kimtiacho mtu unajisi, bali kitakacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
kinachomtia mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kitiacho mtu najisi.
Ndipo wanafunzi wake walipomwendea
Ndipo wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia,
wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno
wajua kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile
walichukizwa.
wakachukizwa.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Waacheni hao, ni viongozi vipofu,
Wacheni hao viongozi vipofu, wachungaji wa namna hiyo,
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake,
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia shimoni wote wawili.
watatumbukia shimoni wote. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo.
Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo Yesu.
Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili,
Yesu akajibu, na ninyi hamjawa na akili, mnapingana na habari ya Sabato kuitunza.
hamjafahamu bado ya kuwa
Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupa chooni, bali vitokavyo
kila kiingiacho kinywani hupita tumboni, kikatupwa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
kinywani yatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Kwa
Sikiliza vizuri, tuachie hapo. Anasema na ninyi bado hamjawa na akili, mnapingana. Watu hawa huniheshimu kwa midomo. Watu hawa wanafundisha mafundisho ya wanadamu. Watu hawa hawataki kufuata mambo yangu, hawataki, hawataki. Hii ni hatari sana. Katika kitabu cha Marko, katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 7, Marko 7 mstari wa 7 inasema hiyo, Marko 7 na ule mstari wa 7. Marko 7 mstari wa 7.
Marko ngapi?
Marko 7 mstari wa 7 inasemaje?
Nayo inasema, ombeni nanyi mtapewa.
Marko 7. Marko 7 mstari wa 7.
Nalo linasema, nao waniabudu bure,
Anarudia tena katika Marko, nao waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho
wanafundisha yale mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
yaliyo maagizo ya wanadamu.
Mstari wa 8.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu, ndio nilikuwa napatafuta hapo,
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na mnashika mapokeo ya wanadamu.
Akawaambia vema, mwaikataa amri ya Mungu
Akawaambia vema, mwaikataa amri ya Mungu ninyi
mpate kuyashika mapokeo
mpate kuyashika mapokeo yenu.
yenu. Maana Musa
Maana Musa alisema waheshimu baba yako na mama yako.
waheshimu baba yako na mama yako, Na mtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema mtu akimwambia babaye au mamaye ni kobra, yaani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho huwa basi, wala hamruhusu
Ndio. Ndicho Ndio. Ndio. Baada ya hayo
baada ya hao kumtendea neno babaye,
babaye au mamaye,
huku mkilitengua
Huku mkilitengua neno la Mungu,
neno la Mungu kwamba mapokeo yenu
mapokeo yenu mlioyapokea, mliopokeana tena.
tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo.
Mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo.
Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi.
Msikieni. Tunaweza tukaachia hapo tu. Anamaanisha hivi, mnaacha maagizo yangu. Anaongea nao. Yesu anaacha maagizo, anawaambia msiache maagizo yangu. Nyinyi mnaacha maagizo yangu, mnaacha amri ya Mungu ya baba yangu alivyowaelekeza namna ya kuitunza Sabato, lakini mnafuata mambo ya wanadamu. Swali, unaitunza Sabato? Hiyo Sabato yako waitunza au unaihalifu Sabato? Kama unaihalifu Sabato, siku ya Sabato yako, wewe ni mdhambi kama mdhambi mwingine, mdhambi kama wadhambi wengine. Nataka nikusomee. Nikusomee andiko la mwisho. Kwenye Marko 2 mstari wa 10. Hebu angalia katika hili neno linavyosema. Ikiwa kama unaihalifu Sabato. Marko, Yakobo 2. Ni Yakobo 2 mstari wa 10. Kama unaihalifu Sabato yako. Yakobo 2 mstari wa 10. Yakobo 2 na ule mstari wa 10. Msomaji wangu hebu nisomee hapo. Yakobo 2 mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanasemaje? Hebu ngoja nimwharakishie huyu ili twende na muda. Yakobo 2 mstari wa 10 nasema hivi: maana mtu awaye yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Narudia tena, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Hiyo inazungumza Biblia. Sikiliza vizuri, katika mstari huo wa 10 ukiendelea hapo, unaendelea hapo mstari wa 11 anasema hivi: kwa maana yeye aliyesema usizini pia aliyesema usiue. Basi isipokuwa ukizini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Na inarudia tena Yakobo 2 na ule mstari wa 10 nasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Maana yake unaweza ukawa mtu mtakatifu mzuri, unaenda ibadani ndio, unafanya vyote, unatoa, lakini kama uitunzi sabato yako vyema ulioiweka wewe mwenyewe, japokuwa unaweza ukasema sabato yangu ni hii, sabato ya Biblia uitaki, ama imekwenda imerudi. Sikiliza, nataka nikwambie, je, sabato hiyo unaitunza sawa sawa? Anasema hivi, kama umeshika sheria yote, wewe ni mwombaji ndio, wewe ni mwombaji ndio, wewe ni mcha Mungu ndio, wewe ni mtu ambaye uko vyema vizuri katika mambo yote, Mtu wa kutoa ndio, mtenda mema, hauzini, haufanyi chochote, hausemi uongo, haufanyi hivi, lakini anasema yote hayo, sheria zake hizo zote na matakwa yako yote umeyashika, matakwa yake yote, yote hayo matakwa yake yote umeyakumbatia, maelekezo yake umeyakumbatia, miongozo yake umeikumbatia, sheria zake zote umezikumbatia, lakini kama umejikwaa katika moja, wewe ni mdhambi kama wadhambi wengine. Kama sheria yote zile 10 umezitunza zote, unaitunza zote, lakini umejikwaa katika hilo neno la kutokuitunza Sabato, wewe ni mdhambi kama mdhambi mwingine. Anasema kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Maana yake semeni ninyi na kutenda kama watu mtakaohukumiwa kwa sheria. Hatutahukumiwa kwa maneno, tutahukumiwa kwa kuvunja sheria. Ndio maana nchi yoyote ukikosea ukafanya kitu kibaya kwenye nchi ya Tanzania, kuna sheria utahukumiwa nazo. Hautahukumiwa propaganda za hakimu. Hakimu atasoma sheria. Wewe mama umenielewa? Wewe mchungaji umenielewa? Unayefundisha tunaokolewa na nyinyi tutaokolewa kwa neema, kwa neema. Sikiliza, neema ipo, sio kuvunja sheria. Sheria ipo na itasimama siku ya hukumu, na tutahukumiwa kwa sheria. Ndiyo tunaokolewa kwa neema, lakini neema ipo ili itufikirisishe kuifikiria toba. Tunatenda, tunavunja sheria, hatuhukumiwi pale pale. Ile neema inakuja, kazi yake inatusogeza ili tukatubu tupate kuokolewa kwa neema. Ndiyo maana ya neema. Sasa kuna watu, oh, wewe mtumishi huwezi kushika sheria. Ndio, hatuna uwezo wa kuishika sheria na kuitimiza, ndio, lakini sheria tutaishika kwa neema ya Kristo na kwa huruma za Kristo. Lakini neema ile ipo kutusaidia kusogelea msalaba. Ndio maana leo umetenda dhambi, umevunja sheria ya kuihalifu sabato yako, umevunja sheria kuharibu, umezini, lakini Bwana bado anakwambia nenda kanisani. Hiyo ndiyo kazi ya neema. Kwa hiyo neema haipo kwa ajili ya kukufanya uokolewe tu. Neema ipo kwa ajili ya kukufanya wewe ikufikirishishe, inakukumbatia. Ndiyo maana ya Yesu kufa msalabani, ndiyo alileta neema. Zamani ulikuwa ukikosa ni pale pale. Wana wa Israeli, unajua watu wamechanganyikiwa, wanasema sheria haipo, sheria imegongolewa, imetolewa, imeondolewa. Nani amekwambia imeondolewa? Wewe mama, wewe kijana, wewe binti, wewe mchungaji, acha ulimbukeni wa kiroho. Sheria ipo na tutaokolewa kwa neema, lakini sheria itatumika. Sheria ni msumeno. Hakuna nchi inayoongoza pasipo sheria. Sheria ya Mungu, amri za Mungu ndio katiba. Ungejuaje kuzini pasipo sheria? Ungejuaje kuiba pasipo sheria? Ungesemaje kutamani ni dhambi hii usinge kwa sheria? Wewe nyinyi mmefundishwa wapi? Vishetani hivi. Acha mama yangu, mara moja Yesu anataka ufate neno lake, ufate maandiko matakatifu, ufate Biblia. Acha propaganda. Ninyi mwaiacha sheria yangu, mwafuata mafundisho yaliyo wanadamu. Tunaacha mafundisho ya Biblia, tunaanza kusikiliza propaganda za watu. Jibu kwa hoja. Na Biblia inajitafsiri, haitafsiriwi na mwanadamu. Kwa hiyo anasema kama wewe unayesema oh, unajua unaweza ukaenda ibadani tu ukamaliza huko nini na nini. Sikiliza, Bwana atatazama sheria yake, umeivunja siku hiyo ndipo utahukumiwa. Hautahukumiwa kwa propaganda za mbinguni, hautahukumiwa kwa neema. Neema haitakuwepo, itakuwa imeisha. Unaokolewa kwa neema, hiyo neema ndio itakao kuhukumu. Biblia inasemaje hapa? Semeni, mstari wa 12, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Tumepewa uhuru wa kuchagua. Sheria ya uhuru, sheria haijaondolewa. Nani amekwambia sheria imeondolewa? We mchungaji, wewe umetokea kuzimu wewe na mafundisho yako unadanganya watu sheria ipo.
Ukivunja sheria ya Sabato, hiyo Sabato yako wewe ni mdhambi kama wadhambi wengine, ni muhuni kama wahuni wengine, ni mwizi kama mwizi mwingine, ni mzinifu kama wazinifu wengine. Maana aliyesema usiue ndiye aliyetamka usizini, ndiye aliyesema usiseme uongo, ndiye aliyesema usitamani. Huyo huyo aliyeorozesha sheria, muongozo wa kuishi, aliyetoa sheria za kuishi kwa watakatifu. Wa Kristo tuna muongozo, tuna katiba. Wa Tanzania tuna katiba ya nchi ya Tanzania. Wa Marekani wana sheria za Marekani. Sheria za Marekani hazifanani na sheria za Tanzania. Sheria za Tanzania hazifanani za Marekani, na sheria za Waislamu hazifanani za Waislamu. Sheria za Wakristo hazifanani za Mkristo. Sikiliza, unaokolewa kwa neema, lakini utakumbana na sheria. Umevunja sheria ya Sabato kuitunza, haujaitunza Sabato. Ndiyo Mungu amesema sasa. Ni kweli. Mimi Sabato yangu ni Jumapili. Sawa, ndio maana nikasema unaitunza sawa sawa. Maelekezo, ungeijuaje Sabato kwamba Sabato yako ni Jumapili? Ungejuaje inaitwa Sabato kama isingekuwa kwenye maelekezo ya Biblia? Sasa hayo maelekezo, umejuaje kwamba ibada inatakiwa ifanyike vipi? Maana yake hapo ndipo anatoa maelekezo kwamba Sabato yangu itunzwe 1, 2, 3. Fanya kazi siku 6, lakini siku ya Sabato yako hii ndio hii, mnikumbuke mimi. Haya, wewe hayo maelekezo ya kwenda kufungua duka siku ya Jumapili ni lini? Jumapili ndio kazi, si Sabato yako. Ndio Jumapili yako. Ndio nimekukubalia wewe mchungaji, Jumapili yako ni Sabato. Ndio Ijumaa ndio Sabato yangu. Ndio, ndio hiyo ndio Sabato yako. Ni kweli kabisa, sijapingana na wewe. Unaitunza sawa sawa? Si Sabato yako unaitunza sawa sawa? Unaenda kuruka ndebe kule siku ya Jumapili, ya Jumapili, Jumamosi. Aya, mimi Sabato yangu ni Jumamosi. Ndio Jumamosi ndio Sabato yako, ndio wewe. Wewe mchungaji wewe wa Kisabato wewe. Ndio. Lakini sasa hivi unaendaje kwenda kule mnadani? Unakwendaje sokoni na Kariakoo? Unakwendaje huko kwenda kupiga biashara? Hiyo Sabato yako ya Jumamosi unaitunza sawa sawa? Sabato yangu mimi ni Alhamisi nimejiwekea. Ndio, sijakataa. Ni kweli unaitunza sawa sawa? Unajua mtumishi, unajua mambo, ukiyafuata sana mambo ya Biblia utachanganyikiwa. Wangechanganyikiwa kina Musa, mbona hawajachanganyikiwa? Wewe unajiwekea, watu wanaingiza vitu vya kujitetea. Unawezaje kuishi kwa kufuata sheria? Sheria haipo. Sheria haipo. Huwezi ukafuata sheria. Nani ataweza kufuata sheria? Wayahudi wangefuata sheria wangeishi. Sikiliza, hayupo awezaye kushika sheria pasipo neema ya Kristo. Kwa hiyo ile neema inatuongoza tuishike sheria, na ile tunaposhindwa kuishika sheria, neema inatusaidia kushika sheria. Sasa jifanye sasa neema ipo, hakuna sheria, lakini neno linasema tendeni, ishini, abuduni kama kwamba ni watu watakaohukumiwa kwa sheria tena ya uhuru. Kwani umelazimishwa kuishika Sabato? Kwamba lazima uishike Sabato? Umepewa uhuru. Iache useme yeye sheria haipo, Sabato unaweza ukaifanya chochote. Ni ndio maana hapo umepewa uhuru. Ndio maana umejichagulia Sabato yako. Ndio maana wewe umesema mimi ya Jumamosi hapana, mimi ya kwangu ya Jumanne. Ndio Mungu atasema hivi, atakuhukumu kwa hiyo hiyo sheria yako ya Sabato. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku ya mwisho ni ajabu sana. Ngoja nimalizie tu, hili somo ni refu sana. Iko hivi, siku ya mwisho iko hivi. Nasema hivi. Mimi nilikuwa sijaelewa. Unasema kwamba mimi nilikuwa sijafundishwa maana ya Sabato. Ndio, uelewa wako huo huo wa kutokuelewa, Mungu atapashikilia hapo hapo hivyo hivyo, na ataleta sheria zake humo humo. Hukumu itakuwa ndani ya maswali ya sheria kutokuelewa. Kama ulikuwa uelewi, lakini kuna mafundisho uliyapata. Sasa ule uelewa wako ambao ulikuwa unasema sielewi, lakini ulitenda sawa sawa na uelewa wako. Kama neema ya Mungu ilikujilia ukaelewa kidogo, ndivyo hivyo hivyo. Ndio maana sheria ya uhuru utahukumiwa nayo. Yaani hilo hiyo tutahukumiwa kutokana na uelewa wetu. Hatutahukumiwa kutokana na kuto nje ya uelewa. Yaani utasema mimi sikuelewa. Hivyo hivyo kauelewa kwako utaulizwa, kauelewa kwako mbona hukuyafanyia kazi?
Ndiyo, mimi ilikuwa sabato yangu Jumapili. Ndiyo, utahukumiwa. Basi mimi nikuache hapo rafiki yangu. Mungu akuongoze, akupe neema. Mungu akukumbuke sana, akupe neema ya kuishi katika maandiko matakatifu. Usiwe kama mdhambi, kama wadhambi wengine. Lazima tuishi sawasawa na Biblia. Tupate siku ya Sabato. Sabato yako lazima umpe Mungu utukufu. Ifanye siku ya Sabato iwe wakfu. Wewe na familia yako, wewe na mifugo yako, wafanyakazi wako. Ifanye siku hiyo iwe ya kustarehe, ya kumkaribisha Mungu. Siku iwe ya pumziko. Masaa yote ni ya kumwabudu Mungu. Iwe nyumbani, iwe kazi, hata mifugo yako, kuku zako, watoto wako wajue leo ni siku ya kukutana na Mungu. Maana siku ya Sabato kwako ni siku ya kukutana. Mungu hutembelea familia. Siku ya Sabato Mungu hutembelea familia. Siku ya Sabato Mungu hutembelea waume. Siku ya familia, siku ya Sabato Mungu hukutana na watoto wake. Kwa nini usiiweke siku special ya kutembelewa na Mungu? Na Mungu aliweka siku hiyo ya kuwatembelea watu. Sasa hiyo siku wewe Mungu anakuja kwako, uko dukani. 200 200, 300 300, 400 400. Mungu umemwacha wapi? Anasema nipatie siku hii, siku nyingine kapambane huko na ya Kaisari, lakini kuna siku nataka niongee na wewe. Ndio tunaongea kazini ni wapi, lakini ifanyie siku special. Na ndio maana akasema tuwe na sehemu ya madhabahu inawekwa wakfu, na ndio maana tunahitaji siku maalum ya kwenda madhabahuni. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Lakini jambo la mwisho, huduma hii ina vita kubwa kwa ajili ya fikra za kuwafundisha watu. Nina imani umepokea jambo, na kama umepokea jambo kubwa, ungana nami katika huduma hii. Pitia namba hizo zinazopita. Kwa sadaka yako itaendelea kuifanya huduma hii, mapito na changamoto iendelee kuimarika. Na ndoto yetu ni kubwa. Mimi sitaongea tena sasa hivi, lakini ndoto yetu ni kubwa. Endelea kusimama pamoja nami katika huduma hii. Kumbuka, Bwana anapokuona unafanya haya, anakukumbuka pia, anakubariki. Katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Na leo nilikuwa na binti yangu msomaji wa Biblia, na nadhani na yeye ni mwinjilisti mtarajiwa kabisa mzuri ambaye ataanza, lakini yeye ni mwimbaji, anaitwa Anita Pascal Cassian. Kutakia neema katika baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen.